Na mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tunapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho katika kila video hapa Hatua TV kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kugusa alama ya kengele itakayokujia, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, Instagram, Facebook page yetu, vyote vinatumia Hatua TV. Miongoni mwa kauli ambazo kiukweli hatuwezi tukapinga wala kuzuia, ambayo iligusa hisia za watu wengi sana ni hii kauli ambayo ni kama comeback alikuja nayo Diamond Platnumz. Ni moja kati ya kauli ambazo ziligusa hisia na mawazo ya watu wengi sana kutokana na kile ambacho yeye aliamua kukizungumza, kile ambacho yeye aliamua kukiweka wazi, huku akiamini ni sehemu ya kurudi kwake. Of course alizungumza maneno mengi ambayo wengine waliyatafsiri kama ni matusi, wengine wakatafsiri kama ni dharau, lakini kubwa zaidi ni lile ambalo alilipinga kabisa kwamba kuanzia mwezi wa 7 huu hapa tulioanza sasa, lakini pia mpaka mwaka 2024 hakuna msanii yoyote yule ambaye atampisha kwenye charts za YouTube kwamba atakuwa ni namba moja maisha yake yote. Kuanzia hapo ataanzisha rasmi mvua za mawe. Alisema Julai ni mwezi wa kuzaliwa kwa mama yake, na kuanzia hapo sasa kwenye huo mwezi Julai, maana mwezi wa 7, ataanza rasmi kudondosha mvua yake ya mawe ambayo itakuwa ni collaborations za nje, lakini pia za ndani ya Tanzania. Lakini pia alisema atahudumu kama msanii namba moja on trending kupitia YouTube kuanzia. Kwanza alisema sio YouTube tu, on trending ina maana maeneo yote, iwe Boomplay, Spotify, Deezer na mitandao yote ambayo inauza muziki. Alisema mpaka Januari mwaka 2024 ambapo atampisha msanii wake mpya atakayekuwa anamsainisha. Lakini pia anasema wakati anaanzisha hayo mashambulizi ya kutoka nje ya ukanda wa Afrika Mashariki, watu wengi walimsema vibaya na wengine walisema amepotea, hawezi kutunga, hana uwezo tena, na kuanza kumshindanisha na watu ambao kwa namna moja ama nyingine aliamini ama anaamini kwamba si level zake, hawatakiwi kushindana na yeye na kamwe si heshima kwake kumshindanisha nao, kwa sababu yeye anaamini hawafikii chochote kile ama hawamgusi kwa namna yoyote ile. Sasa bwana, tunafahamu vijana ambao wameguswa moja kwa moja na wanazungumziwa humu ndani ni Diamond Platnumz, huwa mara nyingi anawagusia ambao watu wanamlinganisha nao ni Harmonize, lakini pia ni Rayvanny Vanny Boy, ambao hawa wote ni watoto wake kwa mujibu wa maelezo yake yeye kwamba Harmonize na Rayvanny ni watoto ambao wametoka katika mikono yake, hivyo akiwaona on trending kwenye charts za aina yoyote ile bado anaendelea kuiona WCB. Hiyo ni kauli yake ambayo amekuwa akizungumza mara nyingi sana, lakini kingine alichokisisitiza this time ni kwamba hawa watu hawastahili kabisa kushindanishwa na yeye. Ukiachilia mbali Alikiba ambaye ndiye alikuwa anaonekana mshindani wake, saizi wao WCB anasema sio mshindani tena kwa sababu Alikiba hana muda wa kushindana na wao na hafanyi mziki wa kushindana, kwa hiyo si mshindani wao bali ni Harmonize, ni Rayvanny, baadhi ya watu ambao wanakuja saizi kwa kasi, lakini hasa ni Harmonize. Sasa tunafahamu busara siku zote bana, wanasema baba akijikwaa ama akiteleza kidogo kuzungumza, huwezi ukaropoka mbele za watu ama na kuzungumza hapo hapo. Vijana hawa wameamua kumjibu kwa hekima kubwa sana, akiwemo Harmonize ambaye tangu kauli hiyo imetoka na yeye ndo kipindi ambacho amekuja kutujuza kwenye mipango yake mingi ya kazi zinazokuja, lakini pia namna ambavyo amejipanga zaidi ndani ya kumaliza, ndani ya mwaka huu na mpaka atakapomaliza na namna atakavyouanza mwaka 2024. Lakini kuna watu wengi wamesema mwezi wa 7 watu wanaweza kauana. Hakuna namna. Kwa mfano Mavokali yeye aliweka wazi kwamba Julai tutauana kwa kweli, na mimi mwenyewe naenda kupambania hapo hapo. Chino yeye mwenyewe akasema Julai hivyo hivyo tutauana. Dogo naye anakuja kujitumua na stuff kama hizo. Kwa Rayvanny alikuwa ni yeye alikuwa Uingereza ambako watu wengi walizusha show yake haikwenda poa, haikufanikiwa na mambo kadha wa kadha, lakini alivyorudi tu akatangaza kuwepo kwa party nyumbani kwake. Alifanya party kubwa sana, na miongoni mwa vitu ambavyo alivizungumzia ni yeye kujitanua na kukua zaidi kimataifa, kwamba watu wanazungumziaje kwamba baada ya kuondoka WCB yeye hatong'aa tena kimataifa na wala hatofanya kazi zingine zozote ambazo kwa namna moja ama nyingine zitaendelea kumtambulisha. Jibu lake ni kwamba kazi zizungumze, naamini ukweli utajitenga kabisa. So jibu la Harmonize na Rayvanny ni kama vyote viko sawa, kwamba this time around hakuna kuzungumza sana, Ni kufanya kazi alafu watu waendelee kujaji. Ukitaja major hit songs ambazo zinasumbua na kufanya vizuri duniani, miongoni mwa hit songs hizo pia ni vile vile ambazo alizifanya Rayvanny, alizozifanya Harmonize, alizozifanya Diamond Platnumz. Hivyo ukubwa na heshima ya Diamond ni namna ambavyo strategy anaziweka vizuri katika upande wa masoko na kuandaa kazi zake kabla hajazitoa. Lakini pia kingine ambacho anawaacha mbali baadhi ya wasanii ni kwamba yeye akiamua kufanya jambo lake anaingia mzima mzima, haogopi uwekezaji na ni mtu ambaye anajituma kupita kawaida. Lakini vivyo hivyo kwa Harmonize, kwa Rayvanny ni vijana ambao wako very talented. Diamond Platnumz mwenyewe alithibitisha hilo kwamba ni vijana ambao wana kipaji kikubwa, wana uwezo mkubwa wa kuandika, wana uwezo mkubwa wa kuimba na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa mfano Harmonize ana uwezo hata wa kucheza, kitu ambacho ni very interesting kwa audience wake akiwa jukwani, lakini wana uwezo wa kuimba live wote. Rayvanny huwa anachana freestyle jukwani, kitu ambacho ni vigumu kwa wasanii wengine kukifanya. So ni wazi kabisa kwamba kweli ni vipaji vikubwa. Sasa tuende sambamba kuanzia mwezi huu wa saba, tuone nyimbo zitakazokuwa zinatoka na kipi kitachoendelea kufanya vizuri zaidi, kwa sababu kila mmoja anaamini ana fan base yake kubwa, ana watu ambao wanamtizama, ana watu ambao wanamfuatilia, ana watu ambao wanajifunza vitu vingi kutoka kwake, hivyo hatakuwa tayari kuwaangusha. Lakini sababu ambayo amekuja kuizungumza Bwana Diamond kwamba medias na baadhi ya watu hawakuwahi kumsupport wakati anapambana, kwa saizi pia watulie, hataki kusikia ushauri wa aina yoyote ile. Maybe ni kweli ushauri wa medias labda unampoteza ama hauna maana kwake na hakuna thamani hiyo ambayo kwa namna moja ama nyingine mtu anaweza kaipata, lakini hapo hapo tukubaliane tuna ukweli kwamba hakuna thamani yoyote ambayo mtu unapewa afu isionekane. Yani tuseme mtu akuzungumzie tu pasipo kukuthamini. Sometimes watu ambao tunawazungumzia licha ya kuwazungumzia kwa namna yoyote ile, lakini hasa into positive way, kwamba mtu let's say labda unatoa ushauri wa yeye kutoka sehemu moja kwenda nyingine, sidhani kama ni jambo baya, japo pia huwa tunazidisha na kuzungumza mambo mengine ambayo hatuyafahamu kiundani. Lakini hawa vijana ambao yeye amewatengeneza mwenyewe wako tayari kuingia kwenye battle na yeye, wako tayari kuendelea kufanya mziki mzuri, na amesema kazi zizungumze. Kwa mfano Harmonize ni mara kadhaa ameweka wazi kwamba haangalii katika kutengeneza major hit song kwa sasa. Target yake kubwa ama focus yake kubwa ni kuandaa mziki mzuri ambao mashabiki zake watafurahia, ndugu jamaa na marafiki ambao wanaamini katika kipaji chake basi watafurahia, lakini wale watu ambao wanaamini Harmonize anaweza kawaletea tuzo za kimataifa ndani ya nchi yao, basi na wao watafurahia na kuendelea kukuza imani yao juu yake. Vivyo hivyo kwa Rayvanny, moja kati ya wasanii ambao wana heshima kubwa sana ukanda wa Afrika Mashariki, Afrika na duniani kwa ujumla. Mmiliki pekee Tanzania wa tuzo ya BET. Sio kitu kidogo, exposure kubwa ni moja kati ya vitu ambavyo anaweza akaviadi kwenye CV yake na kikawa kikubwa kupita kawaida, na ndio maana mpaka leo hii kwenye biography yake bado tuzo hiyo inazungumzika pale, kwa sababu hakuna yeyote ndani ya nchi hii amewahi kuitwa. So nini maoni yako, unahisi je, Diamond Platnumz hawezi kusumbuliwa na vijana alioandaa mwenyewe au ajipange kisawasawa? Pia lolote linaweza likajitokeza. Acha ujumbe wako, maoni yako ni muhimu zaidi na yatasaidia pia kupata wengine ufumbuzi na